Mkakati wa kuwezesha wakulima wadogo nchini kuondokana na kilimo cha kujikimu na kujihusisha na kilimo cha kibiashara unaonekana kupewa msukumo zaidi kupitia programu ya BUS ambayo inatajwa kwamba imetumika kuwajengea uwezo wa wakulima takriban 2600 nchini kote ambao sasa wanatarajiwa kuboresha uchumi wao kupitia kilimo. Asasi zinazojihusisha na kilimo nchini za TAHA, Mviwa Arusha na Mviwa Manyara pamoja na AHA na TRIAS zinatajwa kuwa sehemu ya mafanikio haya kwa kuwajengea uwezo wa wakulima kwenye shughuli zao za kilimo pamoja na uongozi kupitia mafunzo ya ujasiriamali ya BUS.
Fanya kazi na AHA katika maeneo makubwa mawili ama matatu. Eneo la kwanza ni ile ambalo linazungumzwa zaidi kwenye BUS training, mafunzo ya biashara. Sasa kwenye mafunzo ya biashara kwanza tumetengeneza wakufunzi ambao ni wakulima na ambao wanaishi kwenye jamii za wakulima.
Tunaona future kubwa sana kwa ajili ya sustainability yetu. Tunaendelea na BUS na pia tutaendelea kutoa support kwa trainers, tutaendelea kucapacitate viongozi, tutaendelea ku strengthen organizations, na we are confident that we will get an opportunity to continue working with AHA in other interventions. Lakini cha muhimu sana, we will continue to strengthen our development cooperation together with AHA and other implementing partners.
Jijini Arusha kumefanyika hafla ya kuhitimishwa kwa shughuli za taasisi ya AHA ambayo imeendesha shughuli zake hapa nchini kwa kipindi cha takriban miaka 7, ambapo katika hafla hiyo kumeshuhudiwa pia wakufunzi 47 wakitunukiwa vyeti baada ya kuhitimu moduli za BUS.
Tumebezi sana kwenye vikundi vya vijana na kina mama. Vijana kama mnapoona kuna wimbi kubwa la vijana kukosa kazi. Kwa kweli inauma sisi kama wazazi, ukiona kijana umemsomesha amemaliza chuo kikuu, ana pass mark nzuri, alafu mnatokea mlango mmoja na anakuuliza mama, leo tunakula nini? Mama, naomba niwezeshe 2000 niende mjini nikazunguke zunguke natafuta kazi. Inauma. Lakini kupitia AHA wamewezesha vijana hawa kujiajiri wenyewe. Kupitia masomo ya BUS wamefundishwa jinsi ya kuandika business plan, wameingia kwenye mashindano na wengi wamepata mitaji. Na wale waliopata mitaji wamefungua kama maduka ya pembejeo, kama mnavyoona wengine wamefungua godown za kuweka vitunguu vyao. Kwa hiyo ile imewezesha kuwezesha, imewasaidia pamoja na jamii nao wazunguka. Sio faida kwao tu, bali kwa jamii nao wazunguka. Na kupitia hao tumepata ambao tumewafundisha nao watafundisha vikundi vya wakulima ambavyo wako jirani nao.
BUS imenisaidia kubadilika kutoka kuwa mkulima wa kawaida lakini kwenda kufanya kazi za kiutaalamu ndani ya taasisi yangu. Kwa hiyo natumika kama mtaalamu mwenye ujuzi anayeweza kufundisha wengine. Haya ni manufaa makubwa na imenisababisha nikakutana na watu wengi, nikajifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo haya ni manufaa ya kwanza. Lakini kwa upande wa taasisi zetu zimenufaika sana kwa sababu aina ya haya mafunzo wamekuwa wakilipa fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendesha mafunzo ya namna hii kwa kuagiza wataalam kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi sasa wanaweza kufanya mafunzo haya ndani ya taasisi kuwasaidia wanachama kwa gharama nafuu, kwa sababu wanaotumika wanakuwa ni miongoni mwa wale wale wanachama. Lakini nguvu kubwa inakuwa kwa sababu wanaokwenda kufundisha wanakuwa ni wakulima ambao tayari wana uzoefu wa kufanya kazi kwenye mazingira ambayo ni sawa na yale ambayo wanafanya wale wakulima wanaofundishwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuelewana, lakini mifano mingi wanaoitumia inakuwa inafanana. Kwa hiyo wanakuwa na uwezo wa kuelewa vile vitu kwa urahisi zaidi.
We've been active in Tanzania since 2015 and finally started our project together with three promising implementing partners, which are Tanzania Horticulture Association, Miwa Manyara and Miwa Arusha here in Tanzania, and with our development partner, TRIAS. The focus of the program called Strengthening Farmers Organizations for Agricultural Development is unfortunately coming to an end this year. The focus of the program was leadership development to train members of farmer organizations to know what it means to be representatives of the organization. Also, another focus was organization and development, helping our three Partner organizations through change processes with the help of our experienced advisors. And last but not least, one of the main impacts we've had here within the last 7 years is the implementation through BUS entrepreneurship training. In total, with the support of our partner organizations, we've trained 42 trainers who will now continue to give BUS trainings, entrepreneurship trainings to the farmers. And as such, our impact will have ripple effects on the community and the region.
Ramadhani Mvungi, Azam News.